Ni asubuhi nyingine tena na Creators Journey kutoka RFK TV Online na Francis Kavishe. Yes, tunaendelea. Yaani ni safari isiyokuwa na mwisho, safari yenye kuendelea ambayo haitakuwa na mwisho. Kila siku tutatoka, kila siku tutaenda na kila siku tutafanya mambo. Tuwepo na tusiwepo, lakini mambo inabidi yawepo. Kwa muda huu sasa ambao tupo, inabidi tufanye mambo ili siku tusipokuwepo, mambo yetu haya watakuja kutokea watu wa kuyaendeleza. Yes. Na siku ya leo nataka niongee na wanaume wenzangu. Yes, hii inawahusu sana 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 wanaume na wanaume wenzangu mimi. Ninaposema mwanaume simaanishi mshikaji ambaye anavaa suruali au sio, ila mwanaume nayetaka kumzungumzia ni wa aina hii. Moja kwa moja mwanaume ambaye ili wewe ujijue kwamba kweli ni mwanaume, kwanza ni lazima uwe mtawala. Na vitu ambavyo unatakiwa kuvitawala ni vitu gani? Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe mtawala juu ya pesa. Yaani tunamuona kuna jamaa hapa, huyu jamaa ni mwana utopolo huyu.
Achana na mimi wewe.
Umemuona?
Wewe mwana Kola anakuongopea huyu, anakuongopea huyu.
Umeona? Ehe. Umemuona? Huyu ni mwanaume.
Huyu Kola anakuongopea huyu.
Ngoja kwanza sikiliza sasa. Mimi nataka sikia, nataka niongee na wewe kitu kimoja. Hapa mimi naongea na wanaume.
Nini wewe?
Na wewe nisikilize, achana na mambo ya utopolo, achana na nini.
Nini wewe? Haya, twende nikusikilize.
Yaani mimi hapa niko live, naongea na wanaume wenzangu. Kama wewe ni mwanaume, nipe tano kwanza.
Ah.
Achana. Unaona huyu ni mwanaume. Unamsikia, unaona? Mwanaume kesha amka asubuhi mapema.
Sasa wewe shida yako nini? Maana sikuelewi kwanza.
Mimi nataka kwanza, wewe si mwanaume?
Ah, mimi naenda kazini sasa. Ngoja kwa nikatafute.
Unamsikia, umeona? Ehe, mwanaume ndo huyo hapo sasa. Huyo anasema anaenda kazini. Oya, pamoja. Yes. Ilikuwa ni kama kidokezo lakini ina maana kubwa sana. So, nachotaka kusema kwamba ili uwe mwanaume ambaye ni hodari, kwanza kuna kitu kimoja unatakiwa ukielewe.
J Dollars Beats.
Mwanaume wewe ni mfano hasa na halisi sana wa Mungu, kwa sababu Mungu ni mtawala na hayo mamlaka ametupa sisi wanaume. Yes. Ukiangalia kwenye maandiko yote tunamuona kwamba mwanaume ndio anapaswa kuwa mtawala. Ndio maana sasa dogo shetani, malaika mchafu shetani, ndiyo sasa anakasirika sana na anachukia sana, na kila siku anapasuka kichwa kuhakikisha kwamba anaangamiza wanaume.
J Dollars Beats.
Ndio maana hata siku moja huwezi kukuta anadili na wanawake. Kila kitu kija ukiangalia kinazunguka, kinazunguka, kinakuja huko moja kwa moja, kinakuja kuathiri wanaume. Mambo yote yanayofanyika, angalia movement za kuwafanya wanawake wakiwa na power. Mwanamke akishakuwa na power hasa ya kiuchumi, hasa ya kuongea, ya kufanyaje, yani anajengea viburi kwa wanawake, anajengea viburi ili waweze kuwa na nguvu sawa na wanaume. Then mwisho wa siku ikishatokea hivyo, kama tuseme kama wewe ni mwanaume, kwa bahati nzuri au mbaya, ukawa umeingia katika mahusiano, ukawa na mwanamke ambaye ana nguvu ya kiuchumi, automatic pale kiasili kutakuwa kuna vita ya kiasili. Maana yake ni nini? Mwanamke atataka kutawala wewe, atataka kukupangia hivi, lakini kwa asili wewe kama wewe kuna kitu cha ndani ndicho ambacho kinapaswa kutawala. Ndio maana unakuja kukuta kuna frustration, migogoro na ndoa zinavunjika na kila kitu na kila kitu. Hii imeleta shida sana kubwa, na huwezi kuelewa ni kwa nini, lakini tu ni ile hali ya kuhakikisha kwamba wanaume tunapunguzwa nguvu. Angalia movement za ushoga na usagaji, kwamba mwanamke amejiona kwamba yeye mwenyewe ana uwezo wa kuweza kujifanyaje, kujitosheleza, yani wao kwa wao wanaona kwamba wanataka kujitosheleza. Hiyo yote ni kufanyaje? Kuua nguvu za wanaume. Angalia kuna madawa, kuna vitu mbalimbali yanakuja yanaingizwa, yanafanyaje ili kuteketeza, kuleta stress kwa mwanaume ili nguvu kazi ya mwanaume ipungue. Lakini sasa kitu ninachotaka kukwambia kwamba mwanaume tunaweza kufanya jambo moja tu. Kitu kikubwa tunachoweza kukifanya ni kwamba lazima tuamini kwamba sisi nguvu zetu zinatoka wapi. Ili uweze kuwa mwanaume, cha kwanza unatakiwa uamini kwamba God is everything to you. Mungu ndio ana siri zako zote.
J Dollars Beats.
Mwanaume, ili uwe mtawala, unatakiwa uwe na imani, na hasa katika vitu visivyoonekana. Na Moja ya kitu kisichoonekana ni Mungu. Mungu muoni na hutakuja kukaa ukamuona, ila unatakiwa uamini kwamba Mungu ndiye mfalme, Mungu ndiye mtawala wa mbingu na nchi. Sawa eh? So watu wengi sana, kwa hiyo maanake hiyo ni nguvu ambayo haionekani, unatakiwa uwe nayo. Tuchukulie mfano kwamba wewe kama mwanaume ambao ukiwa na mentality moja hivi, unapita mahali unaona kwamba kuna mwanaume mwenzio kajenga kitu fulani, mwanaume mwenzio kafanya kitu fulani. Then, yes, sasa ili uweze kujijua kwamba wewe umeanza kuwa mwanaume, unatakiwa uanze kuwa na ile imani kwamba I can do that. You see, kwa mfano kama mimi naona kwamba Pastor Tony Kapola ni mwanaume ambaye anani-inspire sana, ambaye kwa maana moja ama nyingine unaona jinsi alivyokuwa na impact kwenye jamii. So hata mimi pia nimeanza kujiona hivyo kwamba naamini nitaweza kutengeneza ile impact kama ile. Ninaamini kwa sababu naamini nina nguvu ile ya nini? Ya asili. Ninaamini kwamba kama ni Mungu ameweza kumfanyia vile, mimi ni nani ashindwe kunifanyia? Kikubwa kinachotakiwa ni kuwa na imani. Kwa hiyo mimi binafsi nimesurrender kwa Mungu kwamba everything is about God. Ndio maana nakuwa sina stress na pesa, sina stress na mapenzi, sina stress na kila kitu chochote, naendelea kukataa. Ninaposema hivyo ni vitu ambavyo kabla nilikuwa navyo. Nilikuwa na stress za mapenzi, nilikuwa na stress za pesa, nilikuwa na stress za kila kitu, lakini nilipo surrender kwa Mungu nikaona kwamba kila kitu amekichukua, yani kila kitu yani kiko na control yake, yani kuhusu nini, yani hivyo, yani mimi nimesurrender, nimemwachia kila kitu. That's why unaona kwamba yes I can do vitu mbalimbali na naamini nitafanya mambo makubwa. So Pastor Tony Kapola, mwanaume mwenzangu, alisema kwamba science imehangaika sana kufanya mambo makubwa tofauti tofauti ambayo ya kuweza kujaribu kuonyesha kwamba jinsi gani wanaweza kufanya mambo kwa kutumia akili zao, lakini kitu ambacho wamekishindwa mpaka leo ni kutengeneza sperm za bandia. Lakini kwa mwanamke wameweza kutengeneza mayai ya bandia.
Technology imeprove kwamba watu wanaweza wakachukua sperm na wakatengeneza artificial egg, wakaweka sperm ndani ya incubator na mtoto akazaliwa bila wewe. Sasa, mimi nimemzalia watoto, watu wakamwambia, tunaweza tukaenda kwenye incubator tukapata watoto. Hi.
Manake God katika sperm kuna kitu kikubwa. So wewe mwanaume ambaye umebeba sperm, jua kabisa kuna kitu ambacho ni cha kipekee ambacho hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukitengeneza zaidi ya Mungu. Tunza wanaume wako. Yes, we are men. Siku moja nilifanikiwa kuhudhuria ibada za Pastor Tony Osborne au Tony Kapola iliyofanyika pale Ubungo Plaza. Baada ya kukaa kwa umakini na kumsikiliza kwa umakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alikuwa anafundisha issue ya financial breakthrough, lakini katika kufundisha ikatokea akaongea kitu cha kiwanaume.
There are only three masters in the Bible and devil is not one of them. Kuna mabwana hawa kwenye Biblia ambao wanatafuta nafasi kwenye moyo wa mtu siku zote, na shetani sio mmoja wao. Devil is not a master. He cannot be a master. Devil was just an angel who was proudful. Yani shetani mnachokiona anachofanya vyote hivi ni manifestation of pride, not power. No, pride is not power. Pride can threat you, but it cannot affect you. Mtu mwenye pride anaweza kwambia nitakupiga.
Mtawala wa kwanza ni Mungu, mtawala wa pili ni mwanaume, na mtawala wa tatu ni pesa. Sasa mwanaume uko hapo ndani yake. Unachotakiwa kukielewa ni kwamba ili wewe hapa duniani unatakiwa uwe mtawala, na unatakiwa uwe mtawala wa pesa na kila kitu. Sawa? Unatakiwa uwe mtawala wa pesa na kila kitu. Kama una familia, wewe ndio unatakiwa uwe mtawala. Yes, yani uwe mtawala wa mke wako, uwe mtawala wa watoto wako, uwe mtawala wa familia na mambo ya kiuchumi yote yote, hali kadhalika. Hivyo basi, ili uweze kufanikiwa hilo, cha kwanza unatakiwa uweze kusurrender kwa Mungu. Ukifanya surrendering kwa Mungu, basi kila kitu kitaenda sawa. Utapata hekima zote za kiutawala, za kiuongozi, mipenyo ya kiuchumi na kila kitu. Lakini usipokuwa na Mungu, never, huwezi kuwa mwanaume.